Haleluya, haleluya. Na kusalimia mpendo kwa jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba Mungu amekubariki na amekulinda na amekuhifadhi. Mungu akutendee mema katika jina la Kristo. My name is Evangelist Joseph Mwiti Mwitari, nimeokoka. Naamini ya kwamba Yesu Kristo akija siku ya leo ataniacha, tutapata kwenda naye katika ule ufalme wa milele katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo nakusalimia nikisema kwamba Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema. Ninakutakia juma la baraka. Tunapoenda kuangalia neno la Mungu siku ya leo katika kitabu kile cha First Samuel chapter 2 verse 30. Sisahau hiyo. Hata utaweza kunifuatilia sana, ndio angalia hiyo First Samuel chapter 2 verse 30, na Mungu akubariki sana. Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu akuheshimu, Mungu akufanyie heshima, na wewe mheshimu Mungu naye atakuheshimu. God bless you in the mighty name of Jesus Christ, Son of living God Almighty. Mungu akubariki sana. Naamini ya kwamba Mungu ataenda kukushikilia. Lengo kubwa langu vile nakwambianga ni kwamba mimi na wewe tupate kuwa na nguvu ya kukaa kwa Mungu na kumwamini na kukaa katika ile mapenzi ya Mungu na kukaa ndani ya mwana wake Yesu Kristo ambaye alitoka duniani, alitoka mbinguni, I'm sorry, akatoka mbinguni akakuja duniani, akatoka duniani akaenda mbinguni tena, na anasema anakuja tena kupata kutushukua ndio tukapate kuwa na yeye milele na milele. Kwa hivyo tuendelee kumfanyia kazi na tuendelee kumtumikia, ndio atakapokuja akuta kwamba tumepata kufanya alichokuwa anakusudia. Na Mungu akubariki sana katika jina la Kristo Yesu. Katika siku ya leo tumekuwa na mfululisho wa neno ya kwamba mambo ya kipawa, mambo ya jinsi ya kufanyia kazi vipawa, na tukamalizia na tukasema last Sunday ya kwamba Nuhu alipata neema. Kwa hivyo tukasema kwamba Mungu atatupatia neema tukikaa kulingana vile ambavyo anataka tumwamini mwana wake Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu. Huyu ni Yesu Kristo ambaye ameniokoa tangu nikwambia, nilimwamini Kristo kupitia mamangu ambaye alikuwa mwokovu ile miaka ya 8 huko, na kuanzia wakati huo nimeendelea kumwamini Kristo na kushukuru Mungu kwa kunisaidia, si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali kwa ajili ya neema yake. Kwa hivyo nakusia hata wewe muamini Kristo, hautajutia, utasema na regret nilimwamini Kristo. Hautawahi kusema ya kwamba na regret nimemwamini Kristo. Utawahi kusema eri nimemwamini Yesu Kristo. Ni kwa maana yote anayemwamini Yesu Kristo, Yesu amwachange, wanga anampatia amani na anampatia uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu akubariki sana katika siku ya leo tunapoenda kuangalia neno ambalo Mungu amenipatia siku ya leo kwa kitabu ya First Samuel, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari ya 30. Mungu wetu akubariki sana katika jina la Kristo Yesu. Yesu alipokuwa anahubiri katika kitabu cha John chapter 12 verse 26 alikuwa anaambia wanafunzi akamwambia kwamba yule atakayenitumikia Baba yangu Mungu atamheshimu. So leo tunataka tuangalie habari ya heshima kwa kifupi sana, vile Mungu atatusaidia ni kwa sababu kuna faida kwa kila tunachokifanya, kuna faida. Ni kweli kuna sakuta, kuna changamoto hapa na pale za kutuzuia tufanye hivyo, lakini unakuta kwamba ikiwa ni yeye amefungua mlango, hivyo nasema hakuna mtu anaweza kufunga. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi, maana Mungu wetu atatusaidia, tutaendelea kumtumikia siku zote za maisha yetu. So kuna neno ambalo Mungu alipatia Samueli, na alimpatia Samueli akahubirie mtu ambaye ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Eli. Na siku ya leo tuseme ya kwamba wewe si Eli wala mimi si Eli, lakini kutuhimiza tu ya kwamba tukapate kuepuka yale makosa makubwa ambayo yanaweza kututenganisha na Mungu. So Samueli alitumwa na Mungu akaelezee Eli ya kwamba Mungu atampatia heshima sana akimheshimu. Na siku ya leo mimi na wewe wache tutumikie Mungu na tufanye kitu ya kumpendeza na atupatie heshima sana. So katika ile andiko in the book of First Samuel chapter 2 verse 30, Mungu anamwambia Eli, anamwambia ni ukweli, nilikuwa nimepanga nyumba yako na nyumba ya baba yako, nilikuwa nimepanga nitaibariki milele, lakini sasa haya mambo yawe mbali na mimi, Maana yeyote atakaye niheshimu nitamheshimu, lakini yeyote atakaye nidharau atahesabiwa sio kitu. Usifanyie Mungu madharau, usifanyie Mungu madharau, usifanyie Mungu madharau. Kwa chochote unachokifanya, fanya kwa njia ya kumheshimu Mungu, naye Mungu atakuheshimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. So aliambia Eli, nilikuwa nimepanga ya kwamba nyumba yako na nyumba ya baba yako nitaibariki, itakuwa mbele zangu milele. Lakini Mungu akamwambia, lakini sasa haya mambo yawe mbali na mimi. Ni kitu gani kilisababisha Mungu aongee maneno kama hayo ambayo yalikuwa si maneno ya kufurahisha kwa mtu anaitwa Eli? Si kwako, na naomba kwamba isikuwe kwangu na isikuwe kwangu na kwako, bali ilikuwa ni maneno ya kusikitisha sana, kwa maana huyu mtu anaambiwa alikuwa ni mtu ametumikia Mungu maisha yake yote, yaani alikuwa ametumikia Mungu mpaka akakuwa mzee. Lakini sasa habari zinazofikia masikioni mwake zilikuwa ni habari si nzuri, na inasemekana wenye kuletea hii shida ni watoto wake. Watoto wake ndio walimletea matatizo, maana watoto wake walifanya makosa makubwa, walifanya makosa makubwa sana, walifanya makosa makubwa, maana walikosea kwa nyumba ya Mungu kule ambako kulikuwa kunatolewa dhabihu. Wana wa Israeli walikuwa wanakuja kutoa dhabihu kwa hekalu, na wakisha walikuwa wanakuta watoto wa Eli. Watoto wa Eli walikuwa ni watukutu, walikuwa ni watoto wenye tabia potofu. Hawakuwa wanajua Mungu wa Israeli, hawakuwa wanajua Mungu aliye hai. Kwa walikuwa wakifanya mambo ya kusikitisha, maana walikuwa ni wakikosesa wale watu walikuwa wanakuja kutoa dhabihu kwa hekalu la Mungu, walikuwa na wanyang'anya dhabihu zile, wakazitumia kwa njia isiyokuwa sawa sawa. Na Mungu akiwa mbinguni akaona lile jambo na ikakosa kumfurahisha, maana waliwakosesa wale watu wa Mungu. Mungu atusaidie sana mimi na wewe. Ni kwa maana hata sisi tuko na watoto, hata tukiwaambia tu, kuwaambia peke yake itoshi, tunafaa tupige magoti tuambie Mungu akapate kuwarehemu watoto wetu, ndio wakapate kutufuata, wafuate yale mafuta Mungu ametuwekea, wafuate ile karama Mungu ametupatia, wafuate utakatifu, wafuate haki na ukweli. Maana hata kama Mungu alikuita mimi na wewe, hakuita watoto wako. Watoto wako hata waelewi kile kinakula kingine kwa maisha yako, na hata yale mambo wanayoyafanya waelewi vizuri. So itabidi tuwaombee pia Mungu awatokee kama vile alikutokea wewe, kama vile alinitokea mimi. Tuambie Bwana awatokee akapate kuwanong'onesea njia yake ya ukweli. So mtu anaitwa Eli ndiye aliitwa na Mungu, lakini watoto wake hawakuwa wanajua huyu mzee kitu gani kinamsumbuanga. So walikuwa wanafanya mambo kwa njia ambayo hawakuwa wanajua Mungu vizuri. In fact, Bible inasema mpaka walikuwa wanafanya mambo ya kimwili na wale wanawake ama wale wabinti wanakuja kwa hekalu ya Mungu kutoa sadaka na dhabihu. Na jambo lile likasikitisha Mungu, na akasema atawaua hao wawili au watoto wake wa kiume. Na Mungu akasema kwamba ataua tena, atawaua siku moja. Ni kwa sababu walikuwa wamefanya makosa ambayo alisema wamefanya dhambi ambazo haziwezi safisika kwa dhabihu yoyote. Mungu alikuwa amesikitika sana. Akasema hakuna chochote, hakuna dhabihu inasafuta ile dhambi aliyokuwa imeifanya yule mtu anaitwa Eli. Na ndio ikasemekana kwamba watoto wake wawili lazima awakapate kufa.
Na walipoenda kwa vita, ndio kweli waliuawa, walikufa siku moja. Na huyo mzee naye alisikia hiyo story, akaanguka akakufa, kwa sababu alikuwa anajua kwamba hukumu ya Mungu imefika. Lakini alikuwa amewakanya akiwaambia kwamba mtu akikosea mtu mwingine Mungu anawasikanishanga. Lakini sasa mtu akikosea Mungu, nani atakuwa mediator? Nani atakuwa mpatanishi? Ikiwa mtu amemkosea Mungu, nani ataenda awapatanishe na Mungu? Inastahili chochote unachokifanya, fanya kwa njia ya kumheshimu Mungu. Mimi na wewe tujitahidi sana, chochote tunachokifanya tufanye kwa njia ya kumheshimu Mungu na kumwambia Mungu ya kwamba unastahili heshima, hata kama ni mavalio, yale mavazi unayoyatoa kwa ile nyumba yako kuyavalia ukitoka kwa nyumba yako, ujiulize, mavalio nimevaa inamheshimu Mungu kweli? Kwa ile design yako ya kufanya mambo unajiuliza, itamheshimu Mungu kweli? Unapoongea na bwana yako, unapoongea na bibi yako, unapoongea na watoto, jiulize, ndiye Mungu anasikiliza? Na kama anasikiliza anasema nini? Unafanya mambo yale ambayo unajua kwamba Mungu anapokea heshima kwa yale maneno. Kwa hivyo my brother, my sister, katika siku ya leo naona Mungu akikupatia heshima sana, ikiwa wewe na mimi tutampatia heshima kwa hiki kisasi, katika nyakati hizi ambazo watu wanazidi kupotea network ya Mungu. Mimi na wewe, acha network yetu na Mungu isipate kupotea. Tuambie Mungu aturehemu, tumpatie heshima kwa kila jambo, kwa mapato yetu tumpatie heshima. Kazini kule tunafanya kazi, acha kuonekana dalili ya kumheshimu Mungu. Kule ambako tunaishi kwa manyumba zetu, kule ambako tunasafiri, mahali kokote ambako tuko, tupate kuonyesha dalili ya kupata kumheshimu Mungu. Ndio Mungu asiye akasema kama aliyomwambia Samueli kwa habari ya Eli, anamwambia ni kweli, nilikuwa nimepanga nitakujalia neema, nilikuwa nimepanga ya kwamba nitakupatia baraka, lakini mambo haya sasa yakuwe mbali na mimi, ni kwa maana yule ambaye ataniheshimu ataheshimiwa, na yule ambaye atanidharau atahesabiwa kwamba yeye si kitu. Katika siku ya leo, sijui ni mambo gani umefanya ya kuonyesha Mungu madharau. Nitataka nikuombee katika jina la Kristo ukapate kurudia ule utaratibu ya kumpea Mungu heshima. Unaweza kosa kumheshimu Mungu na ukute ya kwamba hata una furaha. Nataka tuombe siku ya leo, tuambie Mungu ya kwamba akapate kuturehemu. Mimi na wewe tumwambie, maana tumemfanyia madharau kwa kufikiria kwetu, kwa kuangalia, kwa kusema, kwa kuishi, kwa kukula, kwa kuvalia mavalio ya aibu. Tuambie Mungu ya kwamba tumekufanyia aibu, tumekupata kukosea, kukupatia heshima, tusamee, turehemu katika jina la Kristo. Bible inasema in the book of First John chapter 1 verse 9. Bible inasema ya kwamba tukitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Dhambi zetu zitasafishika, si kama zile za Eli. Za Eli asikuwa na kitu inasafisha, lakini damu ya Yesu Kristo ni bado ni mbichi. Damu ya mwana wa Mungu bado inasafisha mpaka saa hii. Bible inasema tukitubu dhambi zetu, dhambi zetu zijapokuwa ni nyekundu kama damu, Yesu Kristo damu yake itasafisha, tutakuwa weupe kama theluji. Kwa hivyo nataka nikuombee katika jina la Kristo ukapate kuambia Mungu ya kwamba ninatubu kwa kukufanyia wewe madharau. Naomba unisamehe mahali nimekufanyia madharau, sasa najitoa kukuheshimu, nikapata kutenda kwa njia ya kukuheshimu, kwa sababu ni Mungu ambao unastahili heshima. Kwa hivyo nataka nikuombee, usema Bwana Yesu, kutoka siku ya leo na ukubali kuwe Bwana na Mwokozi maisha yangu. Mahali nimekufanyia madharau, naomba unisamehe. Naomba Bwana unisaidie kukufanyia heshima, nikakae katika utakatifu, haki na kweli. Katika siku ya leo najidedicate kwako, mimi ni wako. Namkataa shetani kutoka siku ya leo, mimi ni wako Kristo. Ondoa jina langu kitabu ya mauti, uliandika kitabu ya uzima. Kutoka leo mimi ni wako, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana mpendwa. Mungu ni wa neema na Mungu ni wa huruma kwa wale ambao wanamwamini Kristo Yesu. Mungu akubariki sana katika jina la Kristo. Imeandikwa, mtu yeyote atakayeliita jina la Bwana atapata kuokolewa. Natangaza nimeokolewa, natangaza nimeokolewa, natangaza nimeokolewa, natangaza wewe pia umeokolewa katika jina la Kristo Yesu. Maana umemwamini Mungu, umeamua kumfanyia heshima. In fact, kukubali Kristo ni kufanyia Mungu heshima. Zaidi ya heshima Mungu anataka kwetu ni tumwamini mwana wake Yesu Kristo ambaye alimtuma atuokoe. God bless you Jesus name, amen.